Mheshimiwa Jemadari Makanaki, tunasema jambo.
Jambo sana.
Leo unapatikana ndani ya mji wa Uvira ukitembea kwa miguu. Kwa nini leo tunakuona barabarani ukishangiliwa kwa shangwe na vigelegele na raia wa Uvira?
Asante sana, nashukuru bwana journaliste. Sisi ni Wakongomani, sisi ni Wakongomani damu kuanzia majiwe, budongo, nini vyote tuko Wakongomani 100%. Kutembea yangu kwa siku ya leo nina hasira roho yangu sana kwa ajili ya nchi ya Kongo. Mungu aliniteua akatuteua tupiganie nchi. Sasa mimi nina hasira kuona gisi adui ni mchache, lakini anaendelea na kudhibiti nchi yetu ya Kongo. Mimi nina hasira. Kutembea kwangu kuna kisa, sitasema kuna kisa, ila kifupi changu nashukuru kwanza wakongomani wote na vijana wote kuwa na kuraja kupigania nchi. Nashukuru sana, ndio objectif yangu. Nakubali sasa kama wa vijana biko tayari kupigania nchi, kuingia Kongo mzima kupigania nchi.
Sasa Mheshimiwa Jemadari, malengo yako kwa muda kama na huu, unaona unaelekea barabarani, unatoka maeneo ya Kasenga unajielekeza Mulongwe, mwisho wako ni nini ama ni wapi?
Mimi naona kama vile nataka fikia kwenye objectif yangu inafikia, vingine vyote ni siku ya Mungu sakenda kwenye stade ya Azuri.
Tunakushukuru.
Ndio kifupi ya kwangu.
Tunakushukuru.
Asante.
Bariki. Mimi natoka kwa jina la Makanaki Kasimbira John. Ingine jina bananiita Kadanda.
Angeshukia hapo chini kadogo. Ashukie yeye. Yeye angeshukia chini kadogo. Sasa.
Merci sana na bashukuru sana bazalendo wote wala bakongomani wote kwa kuraje muko nayo kwa ajili ya nchi yetu. Kama mimi Makanaki nilionekana kwenye barabara, tuna hasira sisi wote, wala nina hasira kwa ajili ya Kongo, gisi adui iko naenda na kamata bumungini bila kupigana.
Stop. Kamata ile mikro yangu.
Ile ni roho na nyuma sana, ndio maana naonekana kwenye barabara. Na kuraje sana ninyi wote wa vijana. Conseil napenda kuambia, ule kijana iko na roho ya kuiba atupe mbali. Ule iko na kasiraha kabwizi iko nana naingilia batu kuficho, ile silaha ailete kwenye niko, tufanye kazi, tupige adui. Neno ya kufuatisha pale, ule kijana mwenye anashindwa kupigania nchi anaanza ingilia watu manyumba. Nasema hivi sasa mimi Makanaki, mukishakamata mwizi anaingiliana munyumba, musumaba kwa serikali mumuchome tu. Neno ya kufuatisha, musinyanyase watu, mwache watu balararondo. Kama mnakutana mtu analewa, mumwakadre mzuri, mnafikisha kunyumba. Hapana kupiga mtu busiku. Hauwezi fanya patrol kusaidia watu kisha mko mnapiga watu. Ile iko kazi na iko buzalendo. Kifupi ni kusema nini? Na bashukuru sana, ila siku ya Mungu na saa 8 mkifaransa yenu mnasema sawa, mkiswahili sawa, tukutanane kwa zuri. Yoyote anajiita ni mzalendo, tukutanane kwa zuri, kuanzia plene yote Uvira mzima. Lakini ule anaogopa kufa, kamate njia ende kula maragi mkambi. Mwende anaogopa kufa, anaogopa kupigania. Kama kufa na risasi, utakufa na ugonjwa. Hizi sanduku tuko tunazika pabiko na kufa na masasi. Kumbe tupiganie nchi. Dawa ya kwanza ni Mungu. Bene kuomba Mungu, waombe Mungu atupatie pla. Kama uko na mzizi yako, mzizi hawezi kuwa bila Mungu. Sababu ile ni ndoto ya Farao. Tutie maombi mbele, Mungu atutoshe boga, tupiganie nchi. Sawa, asante, Mungu atubariki. Twende tupumuzike. Hatupumuziki, tufunge masikio hapa, tufungue macho. Lakini ole kwa mwizi kulungula. Asante, Mungu atubariki, tupumuzike, tuatiane kwanza muda saa hizi, tuwache vingine vyenye viko mkichwa na vyenye viko mwinchi. Asante, Mungu atubariki.